Baraza la Madiwani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameshauri kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo kuwasiliana na Tanroads kuja kuweka matuta sehemu hatarishi za mji huo kutokana na kutokea vifo vya wananchi mara kwa mara wakiwemo wanafunzi katika barabara zao. Wakizungumza kwenye kikao cha kawaida cha baraza hilo, madiwani hao wameeleza kuwa kuna ajali zinatokea mara kwa mara na waathirika zaidi ni wananchi, hivyo hatua za haraka zichukuliwe na Tanroads ili kunusuru vifo hivyo.
Kipande cha kutoka Chogo stendi mpaka ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Handeni na kutoka kwa Nyiti pale mpaka Traveler yamekuwa ni maeneo hatarishi sana kwa wananchi. Waweze kutuongezea matuta kwenye kipande cha kutoka stendi ya Chogo kuja shule ya msingi Chanika, barabara ya nyuma ya soko, barabara yenye taa ya mahakama ya mwanzo na kipande cha kwa Nyiti mpaka Traveler. Hili pia litasaidia kutupunguzia hizi ajali za barabarani.
Traveler. Sehemu ile ina kona, alafu ni sehemu yenye mteremko. Tungeona namna gani tufanye wenzetu wa usalama ili kusudi isije ikatokea tena ajali kama zinavyoendelea kutokea katika halmashauri yetu. Asante.
Mwenyekiti baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati kwa upande wake amesema kuwa ameshuhudia wanafunzi wakivushana barabarani, lakini bado ni hatari, kwani baadhi ya maeneo sio rafiki kwa wanafunzi kuvuka kutokana na kukosa alama muhimu.
Usalama ule wa barabarani kama ambavyo tumeona wako watoto ambao asubuhi ukienda shule ya msingi Chanika wao ndo wamekuwa traffic. Kwa katika hili, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kuombe utusaidie sana ili tujaribu kunusuru vifo ambavyo tunaweza tukasaidia kuviepuka.
Mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Sirili Mchembe amesema atawasiliana na Tanroads kuangalia ni jinsi gani watatatua changamoto hiyo kwa kuweka alama muhimu na matuta sehemu zote hatarishi.
Swala kubwa la matuta barabarani nimelipokea, kwa hiyo tutaenda pale kukagua eneo lile na tuone ni kwa namna gani tutahakikisha pale ajali haziendelei. Lakini pia nilisali kanisa pale, kuna kanisa nadhani la KKKT, mwinjilisti wao alifariki kwenye ajali pale nje, na wao pia walilalamikia. Kwa hiyo ni tatizo kwa kweli kubwa. Niwaahidi kwamba nitawapigia Tanroads simu waje, tutazunguka na mheshimiwa diwani tuone tunafanyaje.
Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Handeni Mariam Ukwaju akihitimisha kikao hicho amewashauri madiwani kuhakikisha wanaweka taarifa za mapato na matumizi ya fedha wanazopokea kwenye kata zao, lengo nikiwa kila mmoja afahamu matumizi ya fedha hizo.
Kwa hiyo nashauri na kata nyingine wenyewe waonyeshe mapato na matumizi yale, ionekane katika kumbukumbu za halmashauri kwamba halmashauri huwa inapeleka fedha katika kata kwa ajili ya matumizi yale. Kwa hiyo huku wao wameonyesha walizozipokea na wamezitumiaje. Kwa hiyo nashauri kipindi kijacho na kata nyingine pia waonyeshe, kwa sababu sasa hivi kata zote zinapata hizi fedha, hata zile ambazo hawajafanikiwa bado kufungua akaunti tunazipitisha katika kata nyingine na tunawaambia kwamba kuna fedha zenu kwenye kata fulani, basi wanazichukua.
Katika kikao hicho, mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati pia amemwagiza afisa ardhi kuhakikisha wanaandaa eneo maalum kwa ajili ya kupaki malori ya mizigo na sio kushusha mizigo barabarani. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.